Mimi sina mengi. Siku ya leo tumefika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupeleka safari hiyo na kutufikisha pahali ambapo ametufikisha, ambapo tunasherehekea miaka 100 la kanisa la Mungu, kanisa la Akorino, kanisa ambalo ilianzishwa na mmoja wetu, Mkenya wetu, na akaweza kusambaza Injili mpaka sasa imefikia zaidi ya wananchi milioni 1.5. Tumpigie makofi. Nataka pia nitolee kanisa hili la Akorino asante. Mumetembea na mimi kutoka wakati nimeanza siasa zangu mpaka hapa ambapo nimefika, na lazima niseme asante. Asante kwa maombi yenu na asante kwa ile support ambayo mumenipatia, na hata hapa ambapo tumefika hatutawachana, tutaendelea pamoja na tuhakikishe ya kwamba kanisa litaendelea kukomaa, kanisa itaendelea kukua, na kwa vyovyote vile mmesimama na mimi, na mimi pia nitasimama na nyinyi. Ukiangalia dini zote, kila dini iko na tradition zake, iko na vile wanatembea. Kama ni Waislamu wenzetu, ni ndugu na dada wenzetu, pahali ambapo wanaenda wanavaa hijabu zao, wanavaa buibui zao, hakuna mtu anawauliza, kwa sababu katika nchi yetu kila mtu ako na uhuru wa kuabudu Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Ukienda kwa Kalasinga anavaa kilemba yake, kwa shule, kwa kanisa, kwa biashara yake, hakuna mtu anamuuliza. Nataka nisisitize tena, haswa kwa maprincipals wetu ambao bado wanabagua wenzetu wa Akorino kwa sababu ya kuvaa kilemba yao. Hiyo sio haki. Hakuna sheria ambayo imeandikwa ya kusema ya kwamba mtu hana haki ya kujitambua kwa shule, kwa hospitali, kwa ofisi, kulingana na dini yake. Na hiyo haki sio haki ambayo mumepewa na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni haki ambayo mumepewa na katiba ya Kenya. Na hakuna mtu ambaye ako na ruksa ya kuwanyang'anya freedom zenu za kuomba, za kukaa kulingana na vile ambavyo mungependa. Hakuna mtu ambaye anaumizwa kwa sababu mtu ako na kilemba. Na haswa tunataka kulinda hiyo haki, na ndio watoto wetu wakue wakiwa sio watu ambao wanaogopa, wakue wakiwa na confidence ya kwamba imani yao ni haki yao, na hakuna pahali ambapo mtu anaweza kuwapeleka.